Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhkirata wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wa da'wata wa dalala ala alkhair ibtigha mardati llahi wa qurbihi wa thawabi. Nawaitu hudhur majlis alilm, nawaitu takthiri sawali talabati alilm, nawaitu samaa kalami llahi taala, nawaitu samaa hadithi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nawaitu samaa kalam alulama billah, nawaitu an-nadhara ila wujuhi alulama billah. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tunaendelea na darasa yetu ya suluk katika kuelezea maani za abiyati ya kasida ya Imam Ali bin Muhammad al-Habashi, kasida ambayo tulianza kuielezea mwanzo ila al-maslak al-mahmud, na akatuambia nasaha ya kwanza ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na jambo linalofuatia baada ya takwa ni kutafuta ilmu. Na akatuambia na ukitaka kuhifadhi yale mliyosoma basi ni katika kukariri yale ambayo umejifundisha. Kwa hiyo anaendelea anasema, wa iyyakum min suhbati dhiddi innani, na nakutahadharisha na kusuhubiana na waovu. Innani, hakika mimi, raaitu fasada almar'i, nimeona katika kuharibikiwa mtu jambo lake, suhbatu adhdadi, ni kusuhubiana na watu waovu. Aldhid ni kinyume, maana yake mtu aliyekuwa kinyume na kheri, mtu wa shari, mtu muovu, mtu mbaya, mtu mwenye tabia mbaya, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam pia katika hadithi amesema, mathalu jalisi salih wa jalisi su, mfano ya mtu mwenye kukaa na mtu mwema na mtu muovu ni mfano wa mtu mwema. Akatoa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mfano ya mtu anayeuza mafuta mazuri. Ikiwa hutonunua kwake yale mafuta mazuri, basi japo atakupaka, utapata ile harufu nzuri. Na mfano wa mtu muovu ni yule mfano wa mtu ambaye ni muhunzi wa vyuma, ambaye ukikaa naye ima nguo yako itaungua kutokana na moto au utapata harufu mbaya. Na sehemu nyingi wameeleza wanavyoni katika ilmu ya akhlaqi kuwa hakuna kitu kibaya kama suhba, urafiki mbaya. Urafiki mbaya ndio sababu ya maovu yote yanayotokea au mengi yao. Anasema fa fi suhbati al-addadi kullu radhilatin, basi katika kusuhubiana na waovu, urafiki mbaya, kullu radhilatin, ndio kuna kila baya, kila kilichokuwa kibaya. Anasema tuaddi ila dhurrin, ambayo inapelekea madhara, wa baghin, na uovu, wa ifsadin, na ufisadi. Kusuhubiana na mtu muovu, ikiwa mtu unaishi naye, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile ametuambia kuwa tabia mbaya ni wepesi mtu kuzichukua. Tabia mbaya mtu anaathirika nazo haraka kuliko tabia nzuri. Unaweza ukaishi na mtu mwema miaka, lakini usifanye mema yale aliyokuwa akifanya yeye, au ukajitahidi kufanya mema aliyokuwa akifanya yeye. Lakini ukikaa na mtu muovu, kama mtu anavuta sigareti au mtu anaenda sehemu mbaya, basi unaathirika naye haraka, kwa sababu nafsi zetu ziko katika hali hiyo. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wama ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu, wa nafsi ni yenye kuamrisha maovu. Kwa hiyo nafsi inapenda maovu, nafsi haipendi kheri. Kwa hiyo sasa, ikiwa utapata mtu wa kukusukuma kwenye maovu, basi utafanya yale maovu, na ukipata mtu wa kukusukuma kwenye kheri, basi unatakiwa uwe na jitihada ya hali ya juu. Anasema wa fi suhbati al-akhyari kullu ghanimatin, na katika kusuhubiana na watu wema ndo kuna kila ghanima. Ghanima ni mali inayopatikana katika vita ambayo tunaita ni ngawira. Maana yake katika kusuhubiana na watu wa kheri kuna kila namna ya faida ambayo utakayopata, wa ribhin, na faida, wa fauzin, na kufaulu, laisa yuhsihi taadadi, ambaye hawezi kuhisabu mtu kwa mahisabu yake. Ukienda kuhisabu neema ambazo unazozipata kwa kuishi au kwa kusuhubiana na mtu mwema, Basi hayawezi kuhesabika. Itoshe tu namna ambavyo masahaba walivyosuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa vipi kabla ya kusuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Walikuwa ni watu wa kawaida tu, walikuwa baadhi yao ni wanaoabudu masanamu, baadhi yao walikuwa ni watu ambao wanafanya maovu, lakini kule kusuhubiana tu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupata usuhba mzuri, wamefikia daraja gani ambayo wanatajwa, ambao wanaombewa dua kila wakati, ambao tunasoma habari zao, tunaeleza habari zao. Kwa hiyo hii ni faida kubwa kabisa ya kusuhubiana na watu wema. Na hapa suhbatul akhyari haina maana ya mtu mwema tu. Suhbatul akhyari hata mwalimu au rafiki, si lazima awe ni shekhe maalumu, la, hata yule rafiki yako madam ni mwema, madam ni mwenye kufanya khairati, basi unatakiwa mtu usuhubiane naye, kwani kuna faida, kwa sababu ukiwa na mwenzako ambaye na yeye anafanya kheri na yeye anapenda kheri, mnakuwa mnakumbushana. Inapofika wakati wa sala mnakumbushana kuna jambo la kheri, mnakumbushana. Ikiwa utafanya jambo ambalo si zuri, atakushtua, bwana, usifanye hivi, jambo hili si zuri. Kwa hiyo kuna faida nyingi. Anasema fadunakum fiha arghabu wala hatlubu, basi njia ndo hii, kuweni na raghba ya kufuata njia hii na muitafute. Fafiha liman yabghi, basi katika njia hii ya kusuhubiana na watu wema, kwa mwenye kutaka alhuda, mwenye kutaka uongofu, khairu murtadi, ndo njia iliyokuwa ya kheri kabisa, ambayo ikiwa ataifuata njia hiyo basi atapata uongofu. Ambao hao wal akhyari anawaeleza hapo al-Imam Ali bin Muhammad al-Habashi anasema humul ulamau, hao ndio wanavyuoni al-arifuna, wenye kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina fi majalisihim, ambao katika majlisi zao, lilmar'i, kwa mtu, a'dhamu isaadi, kuna kusuudika kwa hali ya juu kabisa. Na kusuudika huko hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika hadithi al-Qudsi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana malaika ambao ni sayahun, wanatembea tembea, hawakuti majlis za ilmu au majlis za dhikri illa huhudhuria. Wakishahudhuria pale, wakirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawauliza, mmewakuta wanafanya nini waja wangu? Hali yako yeye anajua. Anaambia, ya Rabbi, tumewakuta wanakudhukuru, wanakutakasa, wanakusabih, wanafanya hivi na vile katika mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawauliza, je, wanataka nini? Anasema, ya Rabbi, wale wanataka pepo. Mwenyezi Mungu anawauliza, je, wameiona pepo? Anaambia, la ya Rabbi, hawakuiona. Je, wakiona? Anasema wakiona watakuwa na jitihada ziada ya kuitaka pepo. Anasema wanajilinda na nini? Wanajilinda na moto. Je, wameona moto? La, hawakuona moto. Sasa je, wakiuona moto? La, wakiuona moto atazidisha jitihada ya kujilinda. Basi hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia, shuhudieni enyi malaika, kwani mimi nimewasamehe wale wote waliohudhuria. Atasema malaika, ya Rabbi, lakini kuna fulani na fulani hawakuhudhuria kwa malengo yale, wako hivi na vile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na huyo pia nimemsamehe. Humul qaumu, wao ni watu la yashqa bihim jalis, hawawi waovu wale wenye kukaa nao. Kwa hiyo ndio maana hapa akasema fi majalisihim, katika majlisi zao, lilmari a'dhamu isaadi, kuna kusuudika kwa hali ya juu kabisa, kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yako, lakini inakuwa wale ambao unakaa nao watu wa kheri hawawezi kuwa ni watu waovu. Kwa hiyo kama kawaida yetu tunachukua biati tano tano na tunachukua wasia huu wa tatu aliyotupa Imam al-Habshi, kusuhubiana na watu wema na kuto kusuhubiana na watu waovu, na inshallah tutakuja kuendelea mbele na biati zingine tano, yale ambayo al-Imam Ali bin Muhammad al-Habshi atatupa mwongozo. Tunaishia hapa. Allahumma la tamna'na 'anil ilmi bimani'in wa la taqta'na anhu biqati'in, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad bin ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.